Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii, na tuelewe kwamba mafanikio yetu ya hapa duniani na tunakokwenda kwenye maisha ya milele yanapatikana kwa takwa Allah, kuwa watiifu, watekelezaji, wasikivu wa maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aliyoyaamrisha na aliyoyakataza. Nimenukuu aya za Qur'ani tukufu kutoka kwenye sura ya 10, Suratu Yunus, aya kuanzia ya 7 mpaka ya 10. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye aya hizi, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Kwa mu'min anayeamini kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah na hamna la uongo wala la batili ndani yake, anapaswa awe mwenye kuzingatia akisoma haya maneno. Kama unaamini baada ya dunia hii kuna maisha mengine ya akhera, Na hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuikaa huko akhera isipokuwa moja kati ya mbili. Kama hukufanikiwa kuwa mtu wa peponi, basi we utakuwa ni mtu wa motoni. Sasa miongoni mwa aya zinazotuongoza nani ni mtu wa peponi na nani ni mtu wa motoni ni aya hizi ambazo nimezipitia hapa. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotarajia kukutana nasi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotarajia kukutana nasi. Waradu bil hayati dunya, wakawa wameridhishwa na haya maisha ya dunia. Wao wanaona dunia ndo kila kitu, hawaangalii upande mwingine. Watmaannu biha, alafu wametulia kwenye dunia yao, ni dunia na wao tu, hawafanyi mengine. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na watu ambao tumewaletea aya zetu ziwaongoze, lakini wanaghafilika nazo. Kughafilika, mnajua hata kwenye Kiswahili tunalitumia hili neno alghafla. Kughafilika ni kitu unakijua, lakini alafu kama unapotezea hivi unasahau, ndo kughafilika. Kwa hiyo Qur'ani ipo imekuagiza jambo, utekelezi lile agizo, na unajua kuwa umeagizwa, lakini unaacha kutekeleza. Qur'ani ipo imekukataza jambo, lakini kwa sababu unalipenda mwenyewe umelizoea, unaendelea tu kulifanya lile jambo. Kwa lile katazo lililopo unaghafilika kuwa wewe umekatazwa. Sasa aya hii ya 7 ya sura ya 10 imetaja sifa nne au tabia nne. Akiwa nazo mtu hizi tabia anakuwa ni mtu wa motoni. Usijadili sana kumtafuta mtu wa motoni, wewe zingatia hizi tu nne. Sifa hizi nne zilizoorodheshwa hapa, ya kwanza kabisa Allah anasema subhanahu wa ta'ala, adamu rajai liqa'illah, ni mtu kuto kutarajia kukutana na Mola wake. Sote sisi Waislamu tukiulizwa habari ya kiyama tunasema tunakubali kuna kiyama. Tukiulizwa kuna hisabu na malipo tunakubali kweli kuna hisabu na malipo. Tukikumbushwa kuhusu thawabu na dhambi tunakiri kweli kuna mambo ukifanya unapata thawabu na kuna mambo ukifanya unapata dhambi. Lakini si wengi kati yetu tunaochunga hivyo, hili la dhambi sifanyi, hili la thawabu nafanya nipate hiyo thawabu yake. Yanakupitia mambo ya thawabu na wewe wala huyafanyi, wakati unajua nikifanya hivi nafanya jema nitapata thawabu. Ndio kughafilika. Linakupitia jambo ambalo ni la dhambi kwa sababu linafanywa na wengi, unalipenda, ushalizoea, unasema siwachi, unaendelea kufanya. Sasa lugha aliyoitumia Allah, na bahati nzuri maneno ya lugha ya Kiarabu mengi tunayatumia kwenye Kiswahili. Allah akasema alladhina la yarjuna liqa'ana, watu ambao hawatarajii kwamba kuna siku tutakutana mie na wao. Sio kujua kwamba kuna siku ya kiyama nitakutana na Mola wangu, sio kujua peke yake, kutarajia. Tafsiri yake mwenye kutarajia jambo huonekana kwenye matendo. Kama una mtoto wako anasoma shule ya sekondari au chuo, ukamuona ni mwerevu sana, akirudi chuoni au shuleni anadurusu masomo yake, anataka aelewe, kwa sababu anajua mwisho wa mwaka kuna mtihani, au ndani ya kipindi cha mwaka kuna midterm examinations. Kama mwanao anadurusu masomo, anataka aelewe alichosoma, anajitayarisha kwa sababu anataraji kuna siku atapewa mtihani. Mtihani huwa kuhusu yale masomo aliyosoma. Sasa anayetarajia kufaulu, unamuona matendo yake, ana bidii ya kufanya revision, anatalii masomo, anataka awe hodari darasani. Ukimwona mtu anajituma kudurusu masomo yake, huyu anatarajia kufaulu kwenye mtihani ukija, awe ni miongoni mwa waliofaulu. Kwa hiyo haya maneno yaliyotumiwa hayakutumiwa kwa bahati nasibu. Mwingine anaenda shule, kasoma, kafahamu, Akisharudi hana habari na buku wala kudurusu. Wakati akili ya mtu haiko hivyo, inachukua kitu halafu ukiingiza na vitu vingine pale pale kwenye akili ile, hivi vya zamani vinapotea, unavisahau. Kule kudurusu ndo unajikumbusha kumbusha lile jambo likae moyoni. Ukiliweka moyoni, ukilihifadhi, linabakia. Kwa hiyo ukija ukaulizwa siku yote jambo ambalo umelihifadhi moyoni, unajua unatoa na unaweka jawabu yake. Huyu anatarajia kufaulu masomo yake, anayejituma akafanya bidii baada ya muda wa masomo. Kwa hiyo na mtu aliyopo duniani pamoja na kuamini, najua kuna Mungu, najua kuna siku ya Kiyama, najua kuna thawabu na dhambi, kwenye matendo yake huonekanwa juhudi anayoifanya, tahadhari anayochukua. Hili ovu anaacha, hili ni jema lina thawabu analiendea kwa gharama yoyote, huwa anataraji ile thawabu pale apate. Sasa watu ambao la yarjuna liqaa Allah, hawa ni watu wazembe, wako carefree, hawachukui tahadhari wala hawafanyi maandalizi yoyote. Inatosha wao kuwa wanajua tu, mie ni Muislamu na madam Muislamu naenda peponi. Kwenye utendaji yuko 0 au 5%. Kwa hiyo Allah akatumia haya maneno na anaongea na watu ambao wana akili zao timamu, anawapa vigezo vya mtu ambaye kwa uzembe wake mwenyewe ataenda motoni. Innal ladhina, hakika ya watu ambao la yarjuna liqaana, hawataraji kwamba kuna siku tutakutana, kwa maana ya kwamba hawajiandai, wazembe sana hapa duniani. Madam jambo linafanywa na wengi na yeye ni miongoni mwao na yeye anafanya, inakuwa ni mila ya mji, dasturi, watu wengi wanafanya hivi, basi na yeye anafanya, hata likawa baya atafanya. Madam jambo watu wanalichukia, wanalipiga vita, hawalipendi, hata liwe zuri namna gani, na yeye analiacha. Anawaogopa watu zaidi, nikifanya nitakwenda kinyume na wenzangu. Anaacha mambo mema kwa sababu yuko na wenzake. La yarjuna liqaa Allah. Watu kama hawa hawatarajii, hawajiandai na siku ya kukutana na Allah. Sifa ya kwanza katika sifa mbaya, au tuite ila, maana sifa huwa ni kwenye mambo mazuri. Ila moja walionayo watu wanadamu ni hiyo adamu rajai liqaillah, ni kuto kutarajia kukutana na Allah. Hawafanyi matendo kwamba ndo wanajiwekea hakiba yatakayowasaidia kusalimika siku ya kukutana na Allah. Moja hilo. La pili, katika tabia walizonazo watu Allah alizoziweka kwenye hiyo aya, anasema waradu bilhayati dunia, yani ridhaum bilhayati dunia. Watu tangu wamefumbua macho, utoto wao, ujana wao, utu uzima wao, wameiona dunia imevutia kwao, wamevutiwa na dunia. Kwa hiyo muda wao wa kuishi hapa wanajenga dunia yao. Watu wakijenga na yeye ajenge, wakinunua gari na yeye anunue, wakiwa na akaunti kubwa kubwa benki na yeye aweke, wana asset mbalimbali na yeye awekeze. Dunia na si chinginecho. Kesharidhika na maisha haya, wakati haya ni maisha ya mpito. Tena maisha haya ndiyo mtaji wake wa kutengenezea mambo ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo huu mtaji anautumia vibaya, karidhishwa na dunia. Na ukiridhishwa na dunia peke yake unaenda pahala pabaya. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa. Atakayetoka kwenye utaratibu mpango wa Allah muumba, akapendezewa zaidi na maisha ya dunia peke yake, moto wa jahimu ndiyo makazi yake ya kufikia. Kwa hiyo Allah kaleta mpango wake, kaleta mwongozo wake, aliyewaagiza wafuate huo mwongozo ndo sisi tunaodai imani. Kama unaenda tofauti na vipimo vya imani, wewe sio muumini. Kwa hiyo ila ya pili ya watu baada ya ile ya kwanza ya kutokutaraji, kutokujipanga siku ya kukutana na Allah, jambo la pili ni kuridhika na dunia. Dunia ukaipenda zaidi, au ukaiona dunia kwako ndo kila kitu.
Mambo mengine ukawa huangalii, na hili ni kosa litakugharimu. La tatu akasema watmaannu biha, yani itminanu bidunia, itminanu bidunia, mtu kutulia na dunia. Hawa ndo wale wanaoitwa watu wenye jicho moja. Sio kwamba moja ni kichongo, hapana. Macho yake yanaangalia kitu kimoja wakati kawekewa viwili mbele yake. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola aliyeumba vitu viwili viwili, kaumba vitu kwa jozi, dunia na mwenzake akhera, ardhi na mbingu, kweli na uongo, haki na batili, vitu vyote viko viwili viwili. We unakiona kimoja tu kwenye hii pea, we unakiona kimoja ni dunia tu. Kwa hiyo umetulia kwenye kile ulichokipenda, chengine hukishughulikii. Kwa hiyo upo duniani kweli, wewe ni muumini, unajiita Muislamu, lakini hushughuliki na mambo ya akhera, unashughulika na dunia peke yake, na hili ni kosa litakugharimu. Na la nne akasema walladhina hum an ayatina ghafilun, wale watu ambao aya tumewapelekea za kuwaongoza lakini wameghafilika nazo. Zinasomwa, tunazisikia, zinavutia kwa sauti ya msomaji, lakini moyoni hatuziweki wala hatuzitii katika matendo. Zipo aya tunazifahamu, lakini tunaghafilika nazo kwa kutokuzitia kwenye utekelezaji. Sasa mtu mwenye hii tabia, mtu mwenye mambo manne haya, au analo moja katika haya manne, au ana mawili katika haya manne, huyu mtu anakuwa ana mtazamo mbaya na ana matokeo mabaya. Kwa sababu ana matokeo mabaya, aya ya 8 ikasema ulaika, watu hao wenye sifa hizi, ashabu nari, hawa ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, na wakiingia motoni watakaa milele. Waliyadhu billahi min dhalik. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim wa idha quri'a alqur'anu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, innal ladhina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Aya ya 7 na ya 8 imetupa ila nne za mwanadamu kwazo ataingia motoni. Aya ya 9 na ya 10 ya sura hiyo hiyo inatupa kinyume chake. Wanaotaka wasiende huko motoni basi wawe na hizi sifa zilizoko katika aya ya 9 na ya 10. Ndo dasturi ya Qur'ani, inalinganisha mambo. Ikitaja habari za watu wema, ujue mbele patatajwa wabaya. Ikianza kutaja habari ya wabaya, ujue mbele patatajwa habari ya wema. Qur'ani ikianza kuzungumza janna, ujue aya zinazofuata zitataja nar na kinyume chake. Usipate tabu ukasumbua akili, vitu vyote umewekewa mbele ya macho yako, uchague. Sasa aya ya 9 na ya 10 zinasema Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu walioamini na imani yao wakaitia kwenye matendo, wakafanya mema. Kwenye Qur'ani yote kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho, hivi vitu vinatajwa kwa jozi, al-iman wal amalu salih, kama inavyotajwa as-salatu waz-zakatu, wa aqimu sala wa atu zaka, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zaka. Swala na zaka zinatajwa pamoja. Ukishika moja katika mawili haya ukaliacha jengine, ilo moja uliloshika lenyewe halitoshi, halisaidii. Kama unaswali zaka unakataa kutoa na uwezo unao, hiyo swala yako haitokusaidia. Au unatoa zaka kwa sababu una pesa na una tabia ya kimaumbile ya ukarimu, unatoa lakini huswali, basi kutoa kwako pia kunakuwa useless, hakuna faida. Kwa hiyo swala na zaka zimetajwa hivi pea, lazima haya mambo uyaambatishe pamoja. Na imani na amal vimetajwa hivyo hivyo kwenye Qur'ani yote. Kama kuna mtu ana imani tu ya kuamini Mungu siku ya mwisho, lakini amali hana, imani yake haimsaidii. Na kama kuna mtu anafanya amali njema zilizoagizwa kwenye Qur'ani, lakini imani hana, sio muumini, ni kafiri, basi matendo yake mema pia hayasaidii. Lazima imani ambayo hujengeka moyoni ithibitishwe katika utekelezaji kwa matendo. Huyu ndo anakuwa muumini. Laisa al-imanu bitamanni, Mtume amesema imani haipimwi kwa mtu kujisifia mwenyewe mbele za wengine, akasema mimi ni muumini, mimi nimeamini kama wewe. Wala bitahalli, wala imani haipimwi kwa mapambo, kwa sababu unavaa kanzu, joho na kilemba, akamwambia yule kwa vile alivyovaa Muislamu. Imani haipimwi hivyo kwa muonekano. Lakini imani inayotarajiwa kumnufaisha mtu, maneno ya Mtume hayo, ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ni ile ambayo imetunzwa vizuri moyoni mwa muumini, ni muumini kweli moyoni mwake, halafu kile anachokiamini moyoni kinasadikishwa na matendo yake. Kile anachoamini ndicho anachokitekeleza kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo kama kuna mtu anatenda matendo mema si muumini, matendo yake mema atapata malipo yake hapa hapa duniani, akhera hana kitu. Kama kuna mtu ana imani nzuri kwa Mungu lakini matendo hamna, imani yake pia ya bure, haimsaidii. Kwa hiyo zinaambatishwa kwa makusudi. Innal ladhina amanu, hakika ya watu walioamini wenye imani ya kweli, waamilu salihati, wakaitia imani yao kwenye utekelezaji, wanatenda yale mema yanayotakiwa baada ya kuamini. Yahdihim rabbuhum biimanihim, hawa Mola wao atawaongoza wafike kwenye mafanikio. Kinachotumika, kigezo kinachotumika kuwaongoza wakafanikiwa ni imani yao nzuri inayotendewa matendo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale wanaoamini na wakaitekelezea imani yao haki yake, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao huwaongoza kwa kutumia ile imani yao nzuri. Tajri min tahtihimul anhar, atawaongoza mpaka kwenye mafanikio ya maisha mema ya kudumu, watakaa kwenye maeneo yanayopita mito chini ya bustani zake. Fi jannati naim, kwenye hiyo janna yenye neema. Allah atujalie na sisi. Sifa na tabia za waumini hapa duniani, da'wahum, wanapoomba kwenye maombi yao. Kakaa anaomba dua, kwenye maombi yao wanapoomba, subhanaka Allahumma, kuna maneno ya kumsabih Allah huwa wanayatumia kabla hajaomba. Kwanza anatakasa jina la Mola wake, anamsifia kwa sifa zake nzuri, alafu ndo anaomba haja yake. Ndo tabia ya muumini, anajua ninamuomba nani, kwa hiyo lazima aunganishe, afanye kiunganishi kizuri baina yake na Mola wake kwa kumsabihi Mola wake, alafu ndo aseme shida zake. Wengine wanaomba, lakini wanaomba kwa kupitia mizimni, wanaomba kwenye vyumba maalum majumbani mwao vya majini wao waliowanunua kwa bei mbaya, wa kulinda mali, kuendeleza biashara, ulinzi wa familia na mambo mengine. Kwa hiyo hawamsabihi Allah, wanaomba kwa Allah lakini kwa kumshirikisha na wenziwe Allah. Waumini wa kweli wanampwekesha Mola wao, hawamshirikishi na chochote.
Da'wahum fiha, ndani ya maombi yao muna imo ndani ya maombi yao subhanaka Allahumma, sifa za kumsabihi Mwenyezi Mungu Mola wao. Wa tahiyatuhum, na maamkizi yao wanaposalimia waumini, fiha salam, ndani ya maamkizi yao muna matamshi ya amani yale waliofundishwa kutoka kwa Mola wao. Yani matamshi ya waumini ni salamu. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamu ni kauli inayotoka kwa Mola mlezi mwenye rehema. Lakini sisi hatuioni thamani yake salamu. Vijana humu inatosha kusalimiana, yo mshikaji, inakuwaje mambo? Hizo ndo salamu, washasalimiana hapo. Sasa salamu ya mumin anatumia salamu ambayo kwake yeye ni ibada pia, anapata thawabu. Kwa hiyo tahiyatuhum, maamkizi ya waumini, fiha salamun, ndani yake muna matamko ya amani yale waliofundishwa, wanatumia salamu hiyo. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa dua zao wakishaomba, anilhamdulillahi rabbil alamin, wanaishia kumuhimidia Allah Mola mlezi wa walimwengu. Kwa hiyo waumini ni wale ambao wanaishi kwa kufuata muongozo wa Allah, hawamshirikishi na chochote, na halafu wanapofanya mahusiano yao ya kiibada, ili ibada zao wazisajili kwa Mola wao, basi kuna phrases wanatumia kama hizi ili iwe ni anwani ninachokifanya, kama vile Mtume alivyotuambia, innamal a'malu binniyati, hakika amali zenu zote mnazozifanya hapa duniani zinachukuliwa mbele ya Allah kwa mujibu wa nia za mtendaji. Na ndio maana ukitaka kufunga wewe saumu kesho, unaambiwa ulale na nia tangu usiku. Unanuia kumwambia Allah, Mola wangu, kesho ninakusudia kujizuia na yale mambo uliyotaka nijizuie kwa saumu. Kwa hiyo utakabali ibada yangu. Nia unatia, unamkabidhi Allah kitendo unachotaka kufanya. Ukitaka kusali, unaambiwa katika nguzo za swala ya kwanza nia. Unasimama hapa, moyoni unajiseti, unamwambia Allah, nimesimama hapa na kusudia kufanya ibada ya swala kwa ajili yako Mola wangu. Unaisajili ibada yako kwa Allah. Ukitaka kutoa sadaka hata iwe ndogo, basi cha kwanza ili kusajili sadaka yako ni nia. Unasema umfiquha fi sabilillah, natoa shilingi yangu hii kwa ajili ya Allah. Waumini wako hivyo. Kama unafanya mambo yako kwa mazoea, watu wengi hata makafiri wanafanya, wanatoa misaada mikubwa mikubwa, wanajenga nyumba za mayatima, wanatujengea barabara tunapita vizuri, wanajenga majengo ya shughuli za kudumu, wanafanya mambo mengi, wanatusaidia dawa mashambani, pembejeo na kila kitu. Kama wangekuwa waumini wakafanya yale mambo kwa nia, ingekuwa wameabudu, wamefanya ibada. Lakini wao sio waumini, wanasema wanatoa misaada ya kibinadamu tu, kwa hiyo hawapati thawabu ya akhera. Na sisi tunafanya kimazoea vile vile kama wanavyofanya wao. Vile vitu vya kufanya ibada yako ikubalike vidogo tu, wala havina gharama, vinatushinda. Kwa hiyo matendo yetu yote yanapotea, yanakuwa habaa mansura, kwa kuto kufuata sharti tu, vigezo na masharti hatuzingatii. Kwa hiyo walioamini na wakafanya mambo mema baada ya imani wakayathibitisha kwa utendaji, na wakawa mambo yao wanayasajili, wanayaunganisha kwa Mola wao, hawa ndio watu wema watakaokwenda janna. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa hao. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam Wanajjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.